Salamu hizi za pongezi kutoka kwa wananchi kwenda kwa jeshi la polisi nchini zimetolewa na wakazi wa Njombe kufuatia udhibiti wa matukio ya uhalifu ambayo yamebainishwa kwamba yanazidi kupungua kila uchao kutokana na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na jeshi la polisi ya kudhibiti uhalifu, hususan kwa kushusha huduma za jeshi la polisi katika ngazi ya vijiji, kata na tarafa.
Wamekuja kutupa elimu ambayo ni nzuri. Yaani tumeyapokea na tumeyapenda.
Ile Mungu muda wote, tusitegemee waganga ndio watatoa jibu. Si kweli. Askari wetu hapa wapo kwa ajili yetu sisi.
Muendelee kutoa elimu hivyo, na nawapongeza sana kamishina wa polisi kwa kutoa elimu hata kuweza kushuka sana huku chini.
Ujio wa Sapki Yurki Matei kutoka Kamisheni ya Ushirikishwaji wa Jamii Polisi makao makuu unalenga kuwasilisha ujumbe kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini wa kuhakikisha wanadumisha amani na ushirikishwaji wa jamii katika kutoa elimu juu ya udhibiti wa matukio ya uhalifu katika ngazi ya vijiji na kata.
Njombe wanafanya kazi nzuri sana, lakini sasa kwenye kazi ile wanazozifanya wanaweka hii imani mbele mbele. Lakini sisi tunasema kama jeshi la polisi, na nimemweleza kamanda wa polisi Njombe, hatuwezi mtu akafanya mauaji tukaendelea kumvumilia. Sisi wale wote wanaofanya matukio ya kupoteza maisha ya wenzao tutawakamata na tutawashughulikia.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa polisi John Makuri Imori amewasisitiza wakazi wa Njombe kuhakikisha kwamba mosi, wanafanya kazi kwa bidii na pili, kuachana na imani za kishirikina, kwani hakuna utajiri unaopatikana kwa njia ya kuua ama kufanya matukio ya ubakaji na ulawiti.
Mpango ambao tunamshukuru afande mkuu wa jeshi kuleta kwetu, kwa sababu tangu uanzishwe taarifa sasa zimekuwa nyingi za wahalifu na wahalifu kutoka kwa wananchi kuja kwetu polisi, lakini pia tunaona upungufu wa makosa, upungufu wa vitendo vya kihalifu kwenye mkoa wetu, na huu unatokana na mpango huu, kwa sababu askari wanapatikana kwenye kata, wanashirikiana na viongozi wa kata, wanashirikiana na wananchi, wanapunguza vitendo vya uhalifu.
Elimu hii ambayo inaendelea kutolewa kwa jamii ni jitihada za jeshi la polisi za kuhakikisha kwamba wanaendelea kudhibiti matukio ya uhalifu kwa kufikisha elimu kwa umma. Dickson Kanyika, Star TV.